Jeshi la polisi mkoani Mbeya limeingilia kati na kutimua maandamano na vurugu zilizotokea katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde zilizohusishwa waumini wa kanisa hilo. Hata hivyo, kanisa hilo ambalo alikuwa analitumia kama makao makuu aliyekuwa askofu mkuu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali limefungwa na waumini wanaomuunga mkono askofu mpya Godfrey Mwakihaba. Ofisa operesheni wa jeshi la polisi Johannes Bitegeko akiwa na askari wengine waliingilia maeneo ya kanisa hilo na kuwatawanya waumini waliokuwa wamekusanyika makundi mawili tofauti, wanaomuunga mkono Askofu Mwakihaba na Dr. Mwaikali. Akizungumza eneo la tukio, Bitegeko amesema mgogoro huo umekuwa wa muda mrefu na kuwataka watu wote kutawanyika, akisema bado unashughulikiwa. Nikinukuu kauli yake, anasema, "Sina mambo mengi, kazi yetu ni kushughulikia usalama. Mmekusanyika bila sababu za msingi, tunaomba muondoke, muendelee na shughuli za uzalishaji mali," alisema ofisa huyo wa jeshi la polisi.